Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuelezee chimbuko la sala ya tarawehe na uzito wake kusali sala hiyo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Alhamdulillah, salat tarawih ina faida kubwa sana. Mtume Muhammad sallallahu anasema man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yeyote amesimama Ramadhani kwa imani, yani anamwamini Allah Subhanahu wa ta'ala na anamtarajia thawabu kutoka Allah Subhanahu wa ta'ala, dhambi yake yote inafutwa. Sasa sala tarawih na kusali jamaa ni bora, na ulama wote wakubali, fuqaha wote, mwanamke asije sala, yani sala jamaa, kusali jamaa kila siku sala fardhi sio lazima kwake, anaweza kusali nyumba yake. Lakini tarawih wamekubali wote ni bora asali msikitini kwa ajili mwezi mtukufu Ramadhani, ina sala hii ina thawabu nyingi sana. Sasa Mungu atakusamehe dhambi yako yote. Na amekuja hadithi vile vile Mtume Muhammad anasema aqrab ma yakun al-abd ila Allah azza jalla wa huwa sajid, na mtu yuko karibu na Mola wake wakati ana sujudu. Na hadithi nyingine imekuja Mtume Muhammad anasema wakati binadamu anasujudu shetani inakasirika sana, anakasirika sana shetani, anamuudhi sana shetani. Anasema shetani, umirtu an asjuda falam asjud wa umira ibn adam an yasjuda fasajad, mimi nimeamrishwa nisujudu, nimekataa kusujudu, lakini binadamu umeamrishwa kusujudu, amesujudu, anasikia vibaya sana. Na Mtume kaja mtu kwake sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nataka mimi nikaa na wewe, jirani na wewe peponi. Mtume akamwambia, fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, na wewe nisaidie mimi kusujudu sana, yani kusali sala sunna sana. Na Mtume katika hadithi nyingine anasema fa amma ar-ruku' fa'adhimu fihi ar-rabb wa amma as-sujud fa'akthiru min ad-du'a faghaminun an yustajaba lakum. Katika rukuu mtakaseni Mola wenu, sema subhana rabbil azim wa bihamdihi subhana al-jabarut wal azama wal kibriya ila akhiri. Lakini katika sujud kithirisheni dua. Sehemu ya mtu kuomba dua ni sujud, na iko karibu na Mola wake. Tarawih katika sunna ipo na sujud ipo. Watu wasimache tarawih madama mtu mwanamke anaweza kwenda msikitini, hakuna kitu anamgoba njiani, yuko amani, yuko salama, atoke ajistiri, asitumie perfume, aende kwa salama, aende. Kama ni tabu kutoka usiku unaona hatari kwake, asiende, asali nyumbani. Naam.
Ilikuwa la mwisho.
نعم، اللهم اجعل هذا جمعا جمعا مباركا، تفرغ تفرغ مائدا معصومة، لا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. صلى اللهم على Muhammad وعلى اله وصحبه وسلم، الحمد لله رب العالمين. جزاكم الله.